Michongo TV.
Chemba ni wilaya ambayo imeanza mwaka 2012, lakini leo tunaanza na hospitali. Tuna hospitali yetu ambayo wakati wote itakamilika. Tumejenga vituo vikubwa vya afya vitatu vinaelekea mwishoni. Lakini vile vile tumeimarisha shule zetu za sekondari, baadhi ya shule tunajenga mabweni. Tuna shule 4 za A level katika wilaya ya Chemba. Kuna mafanikio makubwa, baadhi ya miradi mikubwa ya maji tunaendelea kuitekeleza. Kuna baadhi ya maeneo, nitoe mfano tu kama kata ya Mondo ambayo ilikuwa na matatizo makubwa ya maji, lakini leo tuna mradi pale Daki ambao unakamilika, Pongai umekamilika, Mondo pia tumekamilisha miradi ambayo imechukua zaidi ya bilioni 1 na milioni 100. Ni mafanikio makubwa na tunaendelea kuijenga wilaya yetu mpya. Tuna jengo la halmashauri ambalo pia tayari limeanza na wakati wote litakamilika. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa makubwa sana. Si kwamba mimi tu najivuna, bali ninaona fahari kubwa kwamba utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ambayo iliahidiwa mwaka 2015-20 imetekelezwa kwa kiwango kikubwa sana. Na nimpongeze sana mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yote na chama chetu kwa kutekeleza vizuri ilani ya uchaguzi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Nkamia, tuzungumzie kwenye sekta ya elimu. Matokeo form 6 yametoka hivi karibuni na wilaya yako imeonekana kuwa nyuma sana katika matokeo hayo. Una lipi la kuzungumzia hilo, na labda kuna jitihada zote ambazo wewe kama mbunge unazichukua sasa ili kuongeza ufaulu kwenye shule zenu za sekondari na shule za msingi pia kwenye jimbo lako na wilaya yenu ya Chemba?
Kwanza niseme shule ambayo imefanya vibaya sana ni shule ya Mondo ya wasichana ambayo imeshika nafasi ya 9 kwenye zile 10 za mwisho. Na baadhi ya watu walikaririwa wakisema kwamba pengine pale Mondo ama Chemba kwa ujumla watu hawana mwamko wa elimu kwa sababu ya dini. Kwanza si kweli, kwa sababu wanafunzi wa A level wanatoka nchi nzima, hawatoki pale Mondo tu au Chemba peke yake. Na wanafunzi wa Chemba waliokuwepo kwenye kidato cha 6 ambao wamefanya vibaya walikuwa 4 out of zaidi ya 40. Kwa hiyo ukitoa hoja kwamba wanafunzi wa wilaya ya Chemba pale Mondo wamefanya vibaya kwa sababu hawana mwamko wa elimu, tutakuwa tunakosea. Lakini tuangalie pia hawa wanafunzi wametoka wapi. Wote wanafunzi walioletwa pale walikuwa ni second selection, sio ile cream, na ndio matokeo ya kwanza ya kidato cha 6. Kwa hiyo tatizo ni kwamba kulikuwa na matatizo mengi na kulikuwa na matatizo mengi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kazi yetu sasa ni kuimarisha shule ile, na nashukuru naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Waitara amekwenda akagundua baadhi ya changamoto zilizokuwepo kwenye shule hiyo. Tunafanya vizuri, Msakwala amefanya vizuri sana, Faruku anafanya vizuri, hali kadhalika Soya amefanya vizuri sana. Kikubwa ni kuimarisha shule hizi, lakini pia kwa kweli kwa niaba ya wananchi wa Chemba niseme kwamba kauli zilizotoka kwamba eti wanafunzi wa Mondo wamefanya vibaya kwa sababu ya wana Uislamu sana, hawana wanafunzi wale. Ukiangalia kati ya wale wanafunzi zaidi ya 40 Waislamu walikuwa karibu 12. Kwa hiyo tusichanganye hilo. Ni kauli ambazo kwa kweli hazina msingi wote. Tutaendelea kujitahidi kuziimarisha.
Mheshimiwa Nkamia, kwa kipindi kirefu kumekuwa na inasemekana kutokuwa kuelewana kati yako wewe na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Chemba Mheshimiwa Udunga, na inatajwa mara kadhaa mmekuwa mkitofautiana hata katika vikao vya ndani. Una lipi la kuzungumzia kujua tuhuma hizo ambazo zimekuwa zikisambaa kwa muda mrefu kati yako wewe na Mheshimiwa mkuu wa wilaya?
Katika principles za maendeleo lazima kuwa na friction. Mimi nimesoma international relations, uhusiano wa kimataifa, na unasema principle mojawapo ni lazima kuwa na friction ili kuwa na maendeleo. Kwa hiyo inawezekana yapo maeneo ambayo tulikuwa tunapishana. Yeye alikuja mgeni, ametukuta sisi, alikuja na polisi zake, na unajua baadhi ya vijana wengi waliokuwa wameteuliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais, wengi pengine walikuwa hawajapata mafunzo nini maana ya kuwa kiongozi. Lakini baadaye nimeona mkuu wangu wa wilaya ameelewa na sote sasa tunafanya kazi pamoja. Ndio maana hata haya maendeleo tunayozungumza, tunafanya kazi vizuri sana na mkuu wa wilaya, tunafanya kazi vizuri sana na mkurugenzi na timu zote.
Lengo letu ni kuleta maendeleo ya wilaya ya Chemba. Kwa hiyo misuguano haikosekani tu, hata ndani ya nyumba wewe na mkeo mnaweza mkasuguana tu, lakini baadaye mnafika mahala mnaelewana, mnasonga mbele. Sasa hivi tunafanya kazi ya kuimarisha wilaya yetu ya Chemba, lakini pia kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa na hata uchaguzi mkuu ujao. Ni mambo ya kawaida, yalishakwisha.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.